Ya, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota ndoto hii, jua kabisa kuna jambo Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya kuondolewa mashtaka ulimwengu wa roho, kwa habari ya kuondolewa mashtaka dhidi ya maadui zako au dhidi ya watesi wako. Ukiota ndoto mtu mume au mtu mke katika ndoto anachana karatasi au kitabu. Ukiota ndoto mwanamke au mwanaume anachana karatasi au kitabu, ndoto ya namna hiyo ni nzuri. Inamaanisha kwamba mashtaka yako yameharibiwa. Inatakiwa usimame kwenye maombi ya shukrani au kusimama kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Ukiota hiyo ndoto ukaona mtu ameshika karatasi analichana mbele yako, analichana aidha kwa hasira au ukamuona hataki kuongea na wewe, lakini anachana karatasi au kitabu, anachana chana mbele yako, hiyo ni alama nzuri, maanake unapewa taarifa kwamba kuna mashtaka ambayo ulikuwa umeshtakiwa ulimwengu wa roho, lakini Mungu amekushindia au Mungu amekuvusha, Mungu amekupigania. Kwa hiyo wewe inatakiwa usimame kwenye maombi sana sana sana, na inatakiwa usimamie kile kitabu cha Wafilipi 2 na mstari wake wa 10 pale maandiko anasema, ila kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, vyote vitasujudu mbele zake. Kwa hiyo ingia kwenye maombi ya shukrani, ingia kwenye maombi ya kunyenyekea mbele za Bwana. Utakapoota ndoto ya namna hiyo ukaona kwamba mtu anachana karatasi au anachana kitabu mbele yako, maanake kuna mashtaka uliyokuwa umeshtakiwa yameondolewa kwako. Kama kulikuwa kuna maadui ambao waliinua mashtaka ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha kwamba Mungu amekuvusha na Mungu amekushindia, kwa sababu pia maandiko yanasema mshtaki wenu Ibilisi anayetushtaki mbele za Bwana usiku na mchana. Kwa hiyo ukiona umeona tunasema kwamba mtu anachana karatasi au kitabu mbele yako, jua kabisa kuna mashtaka ulimwengu wa roho yameondolewa katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.